Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Wale wasanii ambao walikuwa wanampuuza S2kizzy imebidi tu wanyooshe mikono juu waje pale Zombie Pluto Republic kufanya kazi. Ni kweli kuna wasanii walikuwa wanakuchukulia poa, sasa hivi simu zimeanza kuita sana au zinaita sana. E bwana, mimi nahitaji project na wewe unafanya kile ambacho ulichokufanyia wewe kuwasogezea siku mbele kwenye project zao. Ni kweli?
Kunichukulia poa hapana, isipokuwa tu sasa hivi kwa sababu kuna kipindi nafika watu wanapenda kazi bora, wanapenda kuona sound mpya, wanajaribu kujaribu vitu vipya. So mimi nipo hapa kufanya kazi na msanii yoyote Tanzania, Muafrika naweza nikasema hata nje ya dunia, lakini kwa Tanzania msanii yoyote wa Kitanzania, awe underground awe mkubwa, wewe wasanii na mimi ndo msanii ambaye producer ambaye nimefanikiwa kufanya kazi na wasanii wote wakiwa na matatizo yao, wasio na matatizo yao. Angalia collab za wasanii wengi wanaokuwa na matatizo zikitaka kufanyika nazifanya mimi, ambao wanasemekana walikuwa na matatizo nazifanya mimi, nyingi, asilimia kubwa. And bado ndazidi kuconnect ili tuwe kitu kimoja, vitu viende mbali zaidi na zaidi.
Okay, sawa. Zombie, na last time Alikiba alifanya interview na akadai wewe ulishafanya naye ngoma before hata kabla hujafanya na Diamond.
Yeah, nishafanya ngoma na Alikiba before.
Before Diamond.
Tulifanya nyumbani kwake zamani sana. Yeah, tulifanya. Ilikuwa na Billnass.
Ile project ipo wapi?
Ilikuwa zamani ilikuwa ni ya muda, kwa muda ulivyofika tukashindwa kuitoa kutokana na time ilikuwa ishaenda sana and sound ilikuwa imechange and stuff. Lakini tuna ngoma nyingi tunafanya. Yeah.
Je, kuna ukweli kwamba wimbo wa Alikiba aliyomshirikisha Billnass ulikuwa ni wimbo wa Billnass?
So, hapana. Wimbo wa Alikiba.
Yaani kwamba kuna ile sikiza bwana, kama vile ngoma nani ya kuna ngoma wasanii sometimes wanapeana bwana.
No, hapana. Amna, ile ni nyimbo ya Alikiba. Billnass kashirikishwa.
Okay, sawa. Sio kwamba ilikuwa ni project ambayo Billnass alikuwa ameifanya, Kiba akaipenda.
And no. No, hapana. Haikuwa hivyo.
Okay.
Ilikuwa ni nyimbo ya Alikiba kamshirikisha Billnass.
Sema Zombie ukiachilia mbali swala zima la production kwenye nyimbo zako, wanasema kuwa wewe wimbo asilimia kubwa ya wimbo unakuta wewe umeshaumaliza, unampatia tu msanii yeye anaongezea vitu.
Yeah.
Tukiachilia mbali mirabaha ambayo mnaipata wewe kama producer, kuna namna yote unanufaika kwa kile ambacho unakuwa umekifanya kwenye haswa kwenye uandaaji wa wimbo, ukiachilia mbali beat tu ile yenyewe.
Yeah. Nanufaika. Naandikwa kama writer, naandika kama producer kwenye publishing. Kwa I'm getting money for that.
Okay.
Yeah.
Ya, sisi baadaye tukaanza tena hivi kawepo.
Mimi katika maisha yangu ya muziki yote unajua hutokuja unisikia nalalamika kwamba maproducer hawalipi, si muziki haufanyi. Mimi naombeaga watu kila siku. Nawaambia leo hii maproducer, unayesema nini, unayelalamika, iseti biashara yako vizuri. Kila kitu unachokifanya kwenye muziki production ina hela pengine kuliko hata music. Unaelewa? Ndio maana mimi mafanikio yangu huwa naonesha watu like I'm not an artist, I'm just a producer, but I can show you my vitu vyangu, maisha yangu na kila kitu. Na nimewambia kuovailisha kwamba mafanikio ya mwaka huu na nini na vitu vyote, nadhani baada ya wiki moja mbili kuna vitu vyangu nitatambulisha mambo yangu nini, ili tuzidi kutanua kiukubwa zaidi kwamba production, hata mtoto akiwa nyumbani akimwambia mama yake I wanna be a producer, ajue kabisa anafanya kitu ambacho kitamlipa na kitakuwa kikubwa.
Okay, Zombie, una ngoma ngapi na Diamond mpaka sasa ambazo tayari imesha rekodi?
Nyingi sijui. Sijui yani.
Yaani idadi haihesabiki.
Hazihesabiki.
Kingine pia Zombie unasimamiwa na kampuni ambayo iko Marekani, kitu kama hicho, si ndio?
Yeah.
Nataka nifahamu tu ugumu wao unakuja vipi kwa wasanii wa Bongo ambao walishazoea producer anamalizana naye studio, lakini wewe kwako akifanya kazi na wewe hammalizani studio. Kuna watu wengine pia ambao wanakuwa wapo katikati kuhakikisha kwamba kila pesa ambayo inaingia kwa msanii naye pia unaipata. Ugumu ulikuwa mara ya kwanza.
Yaani mimi msanii kabla hajaja kwenye session, yeye mwenyewe anakuwa anajua mimi price yangu iko obvious. Kwa hiyo wewe unavyojua unafanya kazi na mimi unataka kuitoa, mimi sikufuati, mimi simfuatagi msanii kumwambia nakudai naomba hela yangu ya session, no. Mimi sipo hivyo. Unaweza tukarekodi hata hela nisichukue. Lakini unavyotaka kutoa nyimbo, kipindi natoa nyimbo au una plan na nyimbo au una project, ukishafanya baada ya wiki wewe unajua tu like we need to, this is business. Strictly business, sio maneno sijui, no. Hamna ushikaji, ni biashara. Kama wewe nakuingizia pesa na mimi inabidi niingizie pesa. Kwa msanii anajua hela anabidi ampe nani, afanye nini, kila kitu anajua.
Okay, wewe nataka nifahamu nafasi ulionayo kwenye maisha ya Chino kwa sasa.
System
Tukimzungumzia Chino, wewe umempika kwa 100% kuwa mwanamuziki. Lakini sio kama tunaona ile ilivyokuwa zamani, bondi ukaribu na nini, mna hang pamoja na nini na nini. Nini ambacho kilitokea kati yenu?
Hamna kilichotokea Chino.
Kwa nini hii distance inatoka wapi? Ndio kujibrand au unasemaje?
Hamna Chino, unajua yani ilivyo. Mimi nimefanya kazi na Chino ili awe mkubwa, awe mkubwa zaidi zaidi na zaidi. Kawa mkubwa, anafanya vitu vyake, anafanya mambo yake, show nyingi, mambo mengi. Mimi pia na session nyingi. Lakini tuna nyimbo na Chino, juzi tulikuwa studio wote, majuzi tulikuwa studio, tuna nyimbo zitakuja. Nilikuwa nimeacha hapa katikati, mimi nilikuwa naandaa mambo yangu ni, lakini we family tunaongea kila siku. Yaani tunaongea mara kibao. Ndio maana mtaona kwenye birthday yangu Chino anakuja, ataleta zawadi, atafanya nini. So
Na wewe upendapo Zombie sasa utuoneshe.
Mwanamke wangu mtamuona.
Zombie.
Mbona pagumu hapo?
Hapo mwanamke wangu mtamuona soon, soon.
Zombie, mimi na swali. Chaji ambayo unamchaji Diamond Platnumz kwenye ngoma zako, ndo same unamchaji Billnass, ndo same unamchaji Whozu, ndo same unamchaji Chino.
Same. Same, same. Na kuna watu nafanya nao bure.
Kweli?
Yeah.
Na ni wakubwa.
Yeah. Washikaji zangu tukiona na vibe sometimes hivyo. Kwa sababu this is life, lakini biashara. Kwa hiyo kuna wasanii wanakuja anaweza hivi, msanii akae hivi, siku nyingine akalipa zaidi milioni 5, siku nyingine akalipa milioni 3, siku nyingine 2, tunaishi kama familia.
Okay.
Yeah.
Sawa.
My boy Whozu is coming with a big bomb, with a big sound, big news. Watu wawe tayari, Whozu wanakuja na nyimbo kubwa sana. Wimbo mzuri, sound nzuri, tofauti, tofauti, Whozu mwingine kabisa. Kila kitu.
Okay.
Nadhani Whozu mwaka huu utakuwa mwaka wake wa mapinduzi mengi ya vitu vyake ambavyo anavifanya.
Okay.
Kwa hiyo watu wasubiri tu, kwa sababu mimi Whozu ni kama familia yangu. Mafanikio yake ni mafanikio yangu mimi. Kudondoka kwake ni kudondoka kwangu mimi. Kwa hiyo mwaka huu amepata vitu vingi vinakuja. Kwa hiyo nadhani siwezi kuongea vitu vyote, ila mtaona wenyewe.
Okay, la mwisho ila hapa, umeweza kumaintain vipi? Sasa hivi tunakuona unafanya kazi na wasanii wote, unafanya kazi na Diamond Platnumz, unafanya kazi na Alikiba, unafanya kazi na Harmonize, unafanya kazi na Rayvanny, unafanya kazi na Marioo.
Yeah.
Umeweza, hii imekujaje vipi? By the way, tunafahamu before hawa jamaa ulikuwa ni kitu ambacho pia ni kigumu kidogo kufanya nao kazi. Kwanza naomba kusikia kutoka kwako, imekuwa kirahisi kiasi gani?
Amna, ni kuishi nao vizuri. Mimi wote ni washikaji, wote ni brothers, wote wa Tanzania. Mimi sipendi unafiki, sipendi kuwa huku kuleta unafiki huku, sipendi kuwa huku. Na play part yangu, I'm a professional. Kwa nafanya kazi na mtu naheshimu kazi, kila mtu namheshimu, kila mtu naishi naye vizuri, ndio maana naweza kufanya kazi na huyu na huyu na huyu.
Tukiachana hizi ngoma ambazo tumeshazisikia, kuna ngoma ambazo tayari umesharekodi nao, Alikiba au Harmonize?
Wote nyingi sana mpaka saizi. Nyingi, shapita 10 huko ngapi. Tunaendelea kurekodi.
So tutegemee pia collab ya Alikiba na Diamond very siku za usoni, si ndio?
Hayo sijasema sasa, hiyo sijui. Watu wasubirie. Inawezekana, you never know man. Anything can happen. Anything can happen. Kwa sababu wote wa Tanzania tunataka muziki wetu uende mbali. So
Okay. Saluti sana Zombie.